Karibu sana katika sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nilivyoponzwa na Sauti Yangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo
Nilikuwa nimeshafika kule ambako Zena alikuwa ameniomba tukutane, na nilikuwa nastaajabu sana kama ni kweli ilikuwa ni uhalisia au nilikuwa ndotoni. Kilichoendelea, karibu sana, hii ni sehemu ya 17. Lakini nilipoanza kuzikumbuka kumbukumbu za nyuma, nilijua kwamba ile haikuwa ni ndoto, bali ilikuwa ni kweli kabisa yale yote yanaendelea kutokea. Felix, agiza tu chochote ambacho nataka. Nilishtuliwa na sauti hiyo ya mwanadada Zena, na nilipokuwa nimeangalia pembeni yake, tayari mhudumu alikuwa ameshasimama kusikiliza oda hiyo. Naomba uniletee milkshake pamoja na kuku. Nadhani inatosha. Nikatoa oda hiyo. Felix, haunywi waini? Zena akanihoja mara baada ya yeye kuagiza. Mimi waini sijawahi kabisa kutumia Zena. Oh my God. Kwa nini Felix? Yo, okay. Leta Henry. Leta pia G Richback. Leta Grand Cru. Lakini pia leta Quantity Notes 2. Nilishtuka sana na kuyatoa macho yangu mara baada ya kutaja waini hiyo, kwani hiyo ilikuwa ni waini yenye bei sana hapa nchini na hazipatikani ila kwa watu wenye uwezo wa hali ya juu pamoja na watoto wa wafalme tu. Waini hiyo ilikuwa na gharimu shilingi milioni 46 za Kitanzania. Sasa iweje agize waini ile? Nilikuwa nashtuka sana. Nilikuwa nashangaa sana kuona yale yote yalivyokuwa yanaendelea. Mhudumu yule akaondoka kuelekea kufanya hivyo alivyokuwa ameagizwa. Zena, mbona umeagiza kinywaji cha gharama sana? Nikajitukia nikawa nauliza. Zena alibaki akiniangalia kwa pozi huku akiwa anatabasamu tu. Alikuwa anatabasamu Zena. Usijali. Sisi wanafunzi tunawekaga pesa za bata, na tunapoamua kufanya bata basi wale inakuwa ni bata kweli kweli. Jambo lilo likadhihirisha kabisa kwamba Zena hakuwa mtu wa hali ya chini, na kama si mtoto wa kigogo wa serikalini basi atakuwa ni mtoto wa mpiga dili mkubwa tu. Muda mchache baadaye vikaletwa vile vinywaji vikiambatana na kuku wawili pamoja na milkshake ya strawberry moja. Aliweza kuleta mhudumu ile oda. Tukaanza kula huko maongezi yetu ya hapa na pale yakiwa yanazidi kuendelea. Felix, Zena kaniita. Nikanyanyua uso wangu kuweza kumtazama. Inawezekana ukawa na kila kitu katika maisha, lakini bado maisha yako yakawa hayana furaha kabisa, ikawa hujapata kitu kimoja tu muhimu katika maisha yako. Tunamaanisha nini? Zena akatabasamu na kunitazama kwa kulegeza macho kidogo kabla hajazungumza. Vizuri sana Felix, akazungumza huku akiwa anatulia kidogo na kutafuna kipande cha kuku alichokuwa amekikata kwa kutumia kisu na kukiingiza katika midomo yake. Nikajitukia nikitabasamu kwa jinsi alivyokuwa nakula. Ni kama vile alikuwa amenisoma ni kipi ambacho nilikuwa napenda. Alikuwa nakula vizuri sana Zena, alikuwa nakula vizuri. Mimi ni kama mfungwa aliyemo ndani ya gereza huku nikisubiri hukumu yangu ya mwisho. Alizungumza kauli iliyonifanya niwe njia panda na sijue kabisa kipi ambacho alikuwa amekusudia, lakini nilipokuwa nataka kuuliza kuhusu nini anamaanisha, akanizuia na kisha kuendelea kuzungumza. Felix, mimi tangu nimeumbwa sijawahi kabisa kupata mtu ambaye kwa asilimia zote moyo wangu ulimkubali, lakini kwako nimesalimu amri na kukiri waziwazi kwamba nakupenda sana na nahitaji kuwa nawe, ikiwezekana pia nikuzalie watoto. Nikabaki nimeyatoa macho mara baada ya kauli hiyo, kwa sababu nilikuwa sitegemei kabisa maneno hayo kutoka kwa mwanadada yule. Nilikuwa sitegemei kabisa kama atakuja kuzungumza vile. Nilikuwa sijategemea kabisa kupokea maneno kama hayo. Zena, mbona umeniona siku moja tu, mara leo ushanipenda? Nikazungumza vile nikibaki nimemkodolea macho mwanadada yule ambaye hakika kimuonekano wake alikuwa amemzidi uzuri mpenzi wangu Anita. Zena akatabasamu kabla ya kujibu swali hilo. Felix, nasikitika sana kwa wewe kufikiria kwamba nimeanza kukupenda leo ama jana. Hapana, nimekupenda muda mrefu sana kabla hata wewe hujafahamu kwamba Zena ni shabiki yako. Maneno hayo yaliyokuwa yamenyoka ya mwanadada huyo yaliniacha bila hata kuwa na swali moja.
Sawa, nimekuelewa Zena, lakini kwa kuwa ni ghafla sana, basi naomba unipe muda wa kutafakari jambo hilo. Nilizungumza hayo mara baada ya ulimi wangu kuwa mzito sana. Kila nilipokuwa nahitaji kusema kwamba nina mpenzi, nilijikuta kwamba nashindwa kusema vile. Nilijikuta nashindwa kusema kwamba nina mpenzi. Zena akatabasamu na kukubaliana na kauli yangu ile. Tukaendelea kula hadi pale muda ulipozidi kwenda, na hapo ndipo tulitoka ndani ya hoteli hiyo na kisha kuondoka zetu. Nilimpa lifti dada yule kwa kuwa yeye hakuja na usafiri wowote. Nilimpitisha hadi chuoni kwao mawasiliano na kisha kuanza safari ya kuelekea kwangu. Ghafla nikiwa njiani, kuna wazo moja likanijia na kusababisha kuiumiza akili yangu kwa kuweza kutafakari. Ya, lilikuwa ni swala la malipo mara baada ya kupata vile vyakula. Nikaanza kujiuliza swali. Nilianza kujiuliza maswali nikiwa kwenye gari. Hivi yule dada alilipa kweli? Tulikula tukamaliza hadi tukaondoka. Ina maana alikuwa na oda au? Nilijiuliza swali hilo huku nikiwa na wazo kwa vitendo kwa kuichezesha mikono yangu huku gari lilikuwa linaendelea na mwendo. Lakini nikapotezea wazo hilo. Baadaye nikawasili nyumbani kwangu. Sikufanya lolote zaidi ya kujitupa tu kitandani. Mara nikaisikia message ikiwa inaingia katika simu yangu. Nikaichukua simu hiyo kwa taabu kutokana na usingizi ambao ulikuwa umeshaanza kuninyemelea. Nikaifungua message ile. Message ile ikanifanya nijinyanyue kitandani na usingizi kuniisha muda ule ule. Niliweza kunyanyuka pale kitandani. Asante sana darling, nimefika salama. Ilikuwa ni message kutoka katika nambari ya mpenzi wangu Anita nilikuwa nimemsave. Anita. Nikajistukia nikiita jina hilo kwa mshangao mkubwa sana. Sikuamini kabisa macho yangu kama kile ambacho nilikuwa nakiona kilikuwa ni kweli ama nilikuwa ndotoni. Je, waje Anita nitumie message kama ile? Nilikuwa nashangaa tu. Nikajaribu kufikicha macho yangu ile kama naota basi ndoto hiyo iweze kupotea, lakini hakuna chochote ambacho kilibadilika. Bado ujumbe ule kutoka kwa mpenzi wangu Anita ulibaki vile vile. Nikiwa bado niko kwenye sintofahamu ile, ndipo nikapata wazo. Ndio, lilikuwa ni wazo. Lilikuwa ni wazo la kumpigia mpenzi wangu Anita ili nijue message ile alikuwa anakusudia kitu gani. Nikapiga simu hiyo. Nilishangazwa sana mara baada ya kuambiwa kwamba haipatikani. Nilishangaa sana kuona vile. Nilikuwa nashangaa sana kuona kwamba nambari ile ilikuwa haipatikani. Sasa kivipi isipatikane wakati ilituma message muda sio mrefu? Nikajiongelea nafsini kwangu, nilikuwa najaribu kupiga tena na tena nambari ile, lakini majibu yalikuwa ni yale yale. Nambari ya Anita ilikuwa haipatikani. Nilichoka sana kiakili hata kifikra vile vile, na hata message ile ndio ilizidisha kabisa kunichosha. Nikajiachia kitandani ambapo hata muda usingizi uliponipata sikuweza kutambua kabisa. Nililala kitandani. Nilikuja kushtuka kukiwa kumeshakucha. Nikajiamsha kitandani huku nikiwa na mchovu wa mwili. Nikaelekea bafuni ambapo nilifanya usafi wa mwili na kurejea chumbani kwangu nikiwa na tafakari nikifungua kinywa gani nitumie asubuhi ile. Lakini nikiwa na tafakari jambo hilo, na ndipo wazo la mpenzi wangu Anita likanijia, na mwili wangu pia ulisimka kwa sababu ni muda mrefu hatukukutana katika maeneo yetu ya kujidai. Nilitabasamu, nikachukua simu yangu kwa ajili ya kumpigia Anita, kwani nilijua kabisa kwamba muda ule atakuwa kwake, kwa sababu kipindi chake kilikuwa kinaanzia saa 4 asubuhi na hiyo ilikuwa ni bado saa 2 tu. Nilijua kwamba lazima atakuwa nyumbani. Nikaiweka simu sikioni kuisikiliza simu hiyo mara baada ya kuzipiga nambari zake. Moyoni ilikuwa wazo la kumkumbusha meseji ile usiku lilikuwepo. Nilikuwa nahitaji pia kumuuliza kuhusu meseji ile. Mara baada ya kuita kwa muda mrefu, simu ile ikaweza kupokelewa. Iliweza kupokelewa simu. Hello baby, nilizungumza mimi mara baada ya Anita kutokuongea chochote mara baada ya simu hiyo kupokelewa. Kwa nini lakini unanifanyia hivi Felix mwenzio? Kwa nini? Sauti hiyo kutokea kwenye kinywa cha mpenzi wangu na kusikia live masikioni mwangu kupitia simu yangu ya mkononi ilionyesha kuwa ni wazi kabisa kuna jambo aliko sawa sawa. Alikuwa anazungumza kwa kulalamika Anita. Nini tena mke wangu? Nini? Nikauliza kwa mshangao. Kwa nini lakini unanifanyia hivi? Napiga simu mara inatumika. Natuma message zinafeli. Kwa nini lakini Felix? Yale mapenzi uliyokuwa ukinionyesha awali yako wapi? Ya lengo lako lilikuwa ni kunichezea tu na kuniacha. Anita alizungumza vile kwa masikitiko makubwa huku akiwa anakaribia kulia. Alikuwa anazungumza vile Anita.
Kwa kweli yote aliyokuwa anazungumza Anita kwangu yalikuwa na mengine kabisa, nilikuwa sijui hata chochote kilichokuwa kinaendelea. Message zinafeli. Na ulionitumia jana usiku ilitoka wapi? Mimi nilikutumia message wewe jana usiku? Ndio, umenitumia message Anita. Sasa nashangaa unaniambia kwamba message zinafeli. Kivipi sasa? Anita alikata kata kwamba hakunitumia message na kusema kwamba jana siku nzima alikuwa akinitumia message zilikuwa zinafeli. Kauli hiyo iliniacha kwenye mshangao mkubwa sana. Nilikuwa nashangaa. Niliteremsha simu na kuiangalia ile message, na bado message ile nilikuta ikisema vile vile kama ambavyo ilivyokuwa imetumwa usiku. Nilizungumza neno moja tu kwa Anita. Nakuja. Nilizungumza tu vile. Nilikata simu. Na hapo hapo nilivaa nguo kwa upesi na kutoka nje ya nyumba ile. Nikaingia ndani ya gari na kisha kuondoka kwa kasi kuelekea nyumbani kwa mpenzi wangu. Nilikuwa naelekea kwa Anita. Niliendesha gari kwa kasi sana ili niweze kuwahi kabla ya muda wa kwenda kazini haujafika. Nilikuwa naendesha huku muda wote nilikuwa naitazama ile message yenye utata mara kwa mara ili kuhakikisha kama ni yenyewe ama mimi ndio macho yangu yalikuwa ni mabovu. Bado message ilikuwa inaendelea kuwa vile vile. Mara baada ya safari ya muda mfupi nikawasili nyumbani kwa Anita. Nilishuka kwenye gari nikiwa nimeiacha gari bado inawaka bila kuizima. Nikaingia ndani ya geti la nyumba hiyo na nilimkuta Anita akiwa amesimama kwenye mlango wa kuingia ndani akiwa tayari ameshavalia na kwenda kazini. Nilimkuta Anita amejiandaa. Alikuwa ameshajiandaa tayari kabisa kwenda kazini. Ona sasa nakupigia simu hata upokei. Anita kanena huku akiwa anaonyesha kukunja uso na huku akiwa ameshika simu yake ya mkononi. Sipokei. Sipokei tena. Niliongea huku nikiwa naangalia kwenye kioo cha simu yangu ambayo nilikuwa nayo mkononi. Nilishangaa sana mara baada ya kukutana na miskolo kibao kutoka kwa Anita. Nilishangaa. Haya sasa mapya haya. Nilizungumza huku nikiwa nashangaa sana hali ile. Simu kuita ikiwa mkononi mwangu huku nisisikie ile hali ilikuwa na sauti kila siku. Nilikuwa nashangaa. Nilibaki tu nikiwa nimedua. Nilibaki tu nikiwa nimedua kukutana na hali zile. Waendelea tu. Kwa kweli umebadilika sana Felix. Umebadilika. Anita alizungumza vile kwa ghadhabu huku akiwa anakenda miguu yake chini kuonyesha kuchukizwa sana na hali ile. Nilikuwa amechukia sana Anita. Anita, naomba niamini kwamba ni maajabu kabisa haya yanayoendelea hapa. Na hata meseji iliyotoka kwako kuingia kwangu usiku haipo. Sioni Anita. Nilizungumza huku nikiwa najitahidi kuitafuta meseji ile ya usiku ambayo sikuwa nikiiona kabisa. Nilibaki nikiwa katika sintofahamu nyingine kwamba licha kuitafuta meseji ile, lakini haikuwepo. Haikuwepo ile meseji aliyokuwa ameituma usiku. Haikuwepo kabisa ile meseji. Anita alibaki akiwa ananiangalia kwa hasira huku akiona yote yale niliyokuwa nazungumza. Ilikuwa ni usanii tu. Alikuwa anahisi kwamba mimi nilikuwa namzuga tu Anita. Naomba unisikilize vizuri Felix. Mimi bado nakupenda sana. Na tena sana Felix. Lakini mambo ambayo unanifanyia siridhiki nayo hata kidogo. Anita alizungumza vile kwa hasira huku akiwa ananipita na kuondoka. Alikuwa anaelekea kwenye gari yake na kupanda na kisha kaondoka. Niliweza kuondoka kabisa Anita pale nyumbani. Nilibaki nimedoa nisijue kabisa kitu gani nifanye. Nikajisogeza kibarazani na kukaa huko nikiwa nimechoka sana. Niliamua kuinuka na kuondoka kuelekea nyumbani kwangu. Na siku hiyo hata sikujisikia kwenda kazini kwa sababu akili ilikuwa imechoka sana kwa mauzauza yaliyokuwa yananitokea. Nilimpa taarifa Hans ili aweze kunifanyia kipindi. Alikubali, mimi sikuenda kabisa kazini. Siku zile zile kusonga mbele huku tukiwa tumeshamaliza tofauti zetu mimi na mpenzi wangu Anita. Kipindi hicho chote tangu nionane na Zena kwa mara ya mwisho na kuniambia kwamba alikuwa ananipenda, sikuiona tena simu yake, alikuwa anipigi tena. Maisha yalizidi kusonga mbele huku furaha ya penzi langu mimi na Anita ikarejea kama awali. Kilibaki tu kitu kimoja na si kingine, bali ilikuwa ni ndoa. Sikuona kabisa pingamizi la ndoa hiyo kwa sababu kama maisha ni tayari yalishakuwa mazuri upande wetu. Kwa hivyo taratibu za kutambulishana kwa wazazi, ndugu na jamaa wa pande zote mbili zikaanza kwa utaratibu wa usiri kwanza, bila kuliweka wazi swala hilo kwa jamii. Tulianza kwa wasiri kidogo. Ilikuwa ni Jumamosi moja tulivu ambapo nilipokea simu ya mwanadada Zena ambaye aliniomba kuonana na mimi. Sikuwa na shaka, nilikubali tu ombi lake. Muda tuliopanga kuonana ulipowadia, Basi tuliweza kukutana, ambapo safari ilikuwa ni ufukweni. Mng'ao wa mavazi ya yule dada yalinifanya niteke fikra kila ambapo nilikuwa namuona. Kwa kweli binti ule mpenzi msikilizaji, alikuwa ni moto hasa kwenye kupangilia mavazi. Nilikuwa nimetekeka kabisa. Felix, na imani utakuwa umefikiria kwa kina na pia ushapata jibu sahihi kuhusiana na ombi ambalo nilikuomba miezi michache iliyopita. Zena aliongea kuniambia mimi. Tulikuwa tumeketi kwenye viti tukila ice cream katika ufukwe ule. Alikuwa ameniambia tu vile Zena. Nilimtazama na kusababisha tuangaliane kwa muda. Wote tukatabasamu kwa pamoja. Zena. Nikamuita Zena. Zena kaniangalia huku akiwa amelegeza macho. Mlegezo ule wa macho ulichoma hadi kwenye kuta za uvungu wa moyo wangu na kusababisha lile ambalo nilikuwa nakusudia kulizungumza lipotee ghafla. Likapotea ghafla lile ambalo nilikuwa nahitaji kuzungumza. Likapotea ghafla kutokana na macho yake kuniangalia vile. Na ndipo hapo msukumo wa kimapenzi ukanivaa katika moyo wangu, na nikajikuta moyo wangu ukimpenda sana Zena, binti mgeni niliyetokea kukutana naye kigenigeni tu. Nikaanza kumpenda Zena. Zena bado alikuwa anaendelea kuniangalia kwa jicho lile pasipo kupepesa, na kuna mabadiliko ya ghafla nikahisi yakiniingia katika moyo wangu, na pasipo kutegemea wala kuogana na ubongo wangu, nikajistukia tu mdomo ukianza kufunguka na kuanza kuzungumza. Nakupenda sana Zena, na nipo tayari kuwa na wewe Zena. Nilitamka maneno hayo bila kufikiria kuhusu mipango ya ndoa iliyopo mbeleni kati ya mimi na mpenzi wangu Anita. Nilikuwa sijafikiria lolote. Nilikuwa sijafikiria jambo lolote. Zena hakuonyesha kabisa hata mshtuko wa jibu langu lile kama wafanyavyo wadada wengine. Ni wazi alikuwa anategemea kabisa jibu hilo. Zena akanyanyuka na kisha kunipatia mkono wake, ambapo mimi nikampatia mkono wangu pia. Akaninyanyua na kisha tukasimama. Akanisogelea na kisha kuruhusu zero distance baina yetu. Mwili wake wenye joto ulizidi kunipa sababu ya kumkubalia dada huyo. Alikuwa na joto lenye kuleta raha kweli kweli Zena. Akanibania kwenye mwili wake uliovalia mavazi ya kujiachia ya bichi. Akapeleka midomo yake kwenye masikio yangu na kisha kuanza kuninongoneza kwa utulivu kabisa. Alianza kuninongoneza Zena. Nahitaji kuwa na wewe usiku wa leo. Alizungumza maneno hayo huku akiwa anamaanisha kile ambacho alichokuwa amezungumza. Nikajikuta nikiwa na tabasamu tu mara baada ya kuambiwa vile. Ni wewe tu. Basi tulitoka pale mara baada ya kukubaliana kwamba tuitafute hoteli na kisha tukapumzike. Muda wote nilikuwa makini sana na simu yangu ili Anita asije kupiga kaniharibia. Niliamua kuiweka flight mode kabisa simu yangu ili mtu yoyote atakayeweza kunipigia basi asiweze kunipata. Tulifika hotelini, tuliagiza vyakula kwa ajili ya dina kwani usiku nao ulikuwa umeshaingia tayari. Tulikula na kisha kupiga stori nyingi sana ambazo zilituacha na furaha muda wote. Zena alikuwa na deka kwa design ambayo nilikuwa na enjoy mno. Na mara baada ya kumaliza kula, tuliingia bafuni kwa pamoja na kisha kusafisha miili yetu. Na mara baada ya hapo, kilichoendelea hakikufaa kabisa kusimuliwa, kwa sababu tulipeana mautamu yote ya chumbani, na hakika nakiri sikuwahi kabisa kupata penzi tamu kama la mwanadada Zena. Lilikuwa ni tamu haswa. Lilikuwa ni penzi tamu sana nilikuwa nimelipata usiku wa siku ile. Kwa kweli alikuwa ni mjuzi kweli kweli, ambapo aliniacha nikiwa najilaumu kwamba ni kwa nini sikumuona yeye awali kabla ya Anita. Sikupata jibu zaidi ya kujiapiza kwamba yule dada ndio atakayekuwa mchepuko mzuri aliyekuwa amemzidi mke. Mara baada ya dozi hiyo ya kibabe, usingizi mzito ukanivaa. Ikiwa yapata usiku mzito, nilikurupuka kutoka usingizini. Nilipapasa kitandani, lakini Zena hakuwepo. Hakuwepo Zena. Nilipoangalia saa kutokea kwenye simu yangu, niligundua kwamba ilikuwa ni saa 8 za usiku, lakini Zena hakuwepo pale kitandani. Zena hakuwepo pale kitandani. Mara baada ya kupapasa, nikawasha taa, lakini hola, Zena hakuwepo vile vile. Nikanyanyuka pale kitandani na kuanza kumtafuta Zena bafuni, na hata nilipoenda kumuulizia mlinzi wa mapokezi kwamba alimuona dada yule akitoka, akajibu kwamba hapana, hakuweza kumuona. Nilichanganyikiwa sana na sikujua kabisa wapi Zena alipokuwa ameenda. Nikarudi chumbani na kisha kujilaza, lakini akili ikagoma kabisa. Na hapo ndipo nikaamua kuzifungua laini zangu kwenye simu ziweze kusoma mara baada ya hapo awali kuziweka flight mode. Nikaanza kuzipiga nambari zake mara baada ya mtandao kusoma.
Tafadhali, namba unayopiga haipo, ichunguze kwa makini kisha ujaribu kupiga tena. Niliweza kupokea ujumbe ule kutoka kwenye simu yangu. Nilishtuka sana mara baada ya kauli hiyo kutoka kwenye simu ile, mara baada ya kuzipiga namba za Zena ambazo nilikuwa nikiwasiliana naye na kuzipiga hizo namba kila siku. Iweje leo niambiwe kwamba zilikuwa hazipo? Nilishtuka sana kwa kauli ile. Nilijaribu kupiga tena na tena, lakini unafikiri majibu yalibadilika? Hapana. Nilibaki tu nikiwa naambiwa namba ile ilikuwa haipo vile vile. Ilikuwa haipo ile namba ya Zena. Kijasho chembamba kilianza kunichuruzika na kusambaa sehemu mbalimbali za mwili wangu. Hofu ikanitanda na mawazo ya kuwa sikulala na binadamu yalianza kunisukuma katika kichwa changu. Nilianza kuwaza vile kwamba inawezekana nilikuwa sijalala na binadamu. Sasa iweje namba ambayo mpaka jana tumewasiliana nayo leo hii eti niambiwe kwamba haipo? Mbona napatwa na mashaka. Usiku ule niliuona kwamba ulikuwa ni mrefu sana kukucha, japokuwa ilikuwa ni robo tatu tu ya siku. Ulikuwa ni mrefu usiku ule. Nilikaa macho vile vile mpaka asubuhi kulipokucha, lakini bado Zena hakuweza kurejea. Nikiwa nataka kuondoka, mara nikasikia hodi ikigonga kupitia mlango wa chumba kile. Nikauelekea mlango na kisha kufungua. Mtume roho yangu. Nilikutana na mzee mwenye ndevu nyingi akiwa amekunja uso wake huku akiwa amesimama mlangoni pale. Nilishtuka kidogo kumuona yule mzee. Nilishtuka sana mara baada ya kumuona yule mzee. Karibu sana mzee. Nikajikuta nikiwa nazungumza. Akanitazama kwa hasira sana. Nimekuja leo kwa sura nzuri tu, na lengo lilikuwa ni kukuonya, lakini ukikaidi basi nitakutoa roho yako. Naomba uachane kabisa na mwanangu, muache aolewe kwa mtu mwenye hadhi yake. Mzee huyo alizungumza huku akinifanya nisimjue kabisa ni nani aliyekuwa anazungumza, maana sura ile nilikuwa sijawahi kabisa kuiona nilipoenda kutambulishwa kwa wazazi wa Anita. Nilikuwa sijawahi kuiona. Samahani, sijakuelewa vizuri mzee. Utanielewa tu. Utakapokaidi basi utanielewa, alizungumza mzee yule huku akiwa anaondoka. Nilitoka nje ya chumba kile kwa ajili ya kumwangalia ni wapi mzee yule alipokuwa ameelekea. Kwa hali ya kustaajabisha, mzee yule alipotelea mbele ya mboni za macho yangu. Alipotea. Alikuwa amepotea tu kimaajabu ajabu mzee yule. Nilishtuka sana kwa sababu nilikuwa sijawahi kabisa kumuona mtu mwenye uwezo wa kupotea kivile. Nikarudi chumbani kwa mshangao na kufungua mlango kwa nguvu huku nikiwa nauegemea. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kwa kasi ya ajabu sana. Mara nikajihisi nikipoteza nguvu, na hapo ndipo nikadondoka chini na kupoteza fahamu. Nilipoteza fahamu kabisa mara baada ya kuwaza yale yote yaliyokuwa yanaendelea kunitokea. Nilikuja kupata fahamu baadaye na nikajikuta nikiwa pale pale nilipokuwa nimedondokea. Nilipoangalia saa, niligundua kwamba muda ulikuwa umeenda sana, kwani saa hiyo ilisomeka kwamba ilikuwa ni saa 10 za jioni. Nilishtuka sana mara baada ya kuona vile, kwa sababu siku hiyo nilikuwa na kipindi cha maisha na mikasa kwa segment ya Jumapili, na muda wa kurusha kipindi ulikuwa umeshapita tayari. Nikapagawa sana kuona vile. Nilitoka mle ndani mkuku mkuku na kuelekea zile ofisi za Simulizi Mix. Mara baada ya mwendo mrefu na foleni za daladala nikaweza kufika, kwa sababu siku hiyo gari nilikuwa nimeiacha nyumbani kipindi naenda kukutana na Zena. Nilishangazwa sana na watu niliokuwa nikipishana nao katika ofisi yetu ambao walikuwa wananisifia sana kwa mkasa mzuri niliokuwa nimeusimulia mwenyewe leo. Nilibaki nimedua pasi na kujua ni mkasa gani huo niliokuwa nimeusimulia na ni nani alikuwa akiongoza kipindi, kwa sababu mimi sikuwepo. Nilikuwa nashangaa tu. Nilikuwa nashangaa tu mara baada ya watu kunisifia vile. Pongezi hizo zilipozidi, ndipo nikaamua kumtafuta Hans ili aweze kuniambia ni nini kilichokuwa kinaendelea. Naye nilipomtafuta pia alinipokea kwa pongezi sana. Alikuwa ananisifia kwamba mkasa wa siku ile Jumapili ulikuwa ni mkasa mzuri sana. Nilizidi kushangaa zaidi. I say nigga, wewe ni mbunifu sana yani. Yaani tangu kipindi hiki cha maisha na mikasa kianze, hakikuwahi kabisa kupata presenter mbunifu kama wewe. Kauli hiyo kutoka kwa Hansi ilinichanganya sana na sikuelewa kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilikuwa sielewi. Nilikuwa sielewi kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikabaki nimemtumbulia macho nikiwa sijui kabisa nianze kumuuliza vipi ili nisimtoe kwenye mudi yake ya kuelezea. Nilikuwa najiuliza tu vile. Da, mbona ni kawaida tu Hansi.
Nikajifanya kujibu vile kama nilikuwa najua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Jaise, hongera sana. Yaani ile story imenigusa kweli yani. Jaise, watu wanapitia shida bwana. Hansi alizungumza vile na kuendelea kunifanya nizidi kuwa nimevurugwa. Nilikuwa nimevurugwa tu. Sasa ni sehemu gani ambayo ilikugusa zaidi? Nikajikuta nauliza swali kimtego ili kupata ufahamu zaidi. Kwanza ni design tu ile ambayo ulikuwa unatumia kuelezea mkasa. Yaani ilikuwa ni very very interesting way. Na ulivyokuwa unamhoji yule jamaa sasa. Kwa kweli jamaa utabaki kuwa juu. Hansi alizungumza maneno hayo huku akiwa ananipigia saruti, ishara ya kuonyesha kwamba alikuwa amenikubali. Nikabaki nimeduaa. Ndio, nilikuwa nimeduaa tu. Mara baada ya kuachana na Hans, ikanibidi niende kwa mpenzi wangu Anita kumuuliza kama alikuwa amesikiliza kipindi. Nilienda nyumbani kwa Anita na akaniambia kwamba ni kweli alikuwa amesikiliza kipindi na kilikuwa ni kizuri sana, lakini nikafurahia kusikia kwamba alikuwa amerekodi wakati kipindi kinaendelea. Hiyo CD iko wapi sasa? Nikauliza nikiwa na hamu ya kujua kilichokuwa kimeendelea. Subiri bana baby, kwanza inabidi ule. Anita alizungumza kwa akiwa ananipa busu la shavuni na kunyanyuka kuelekea jikoni. Kwa kweli mpenzi ya msikilizaji, hisia zangu kwa Anita, mwanamke niliyekuwa nampenda awali, zilisha ghafla na wala sikujua kabisa ilikuwa ni kwa sababu gani. Hisia zangu kwake zilikuwa zimeshakata. Baadaye Anita akarejea na kunikaribisha chakula alichokuwa amekitega mezani. Tulikula chakula hicho na baadaye akanikabidhi CD hiyo ambayo alirekodi kipindi kile. Kwa furaha nikaelekea deki iliyomo mle ndani na kuitumbukiza CD ile. Nikamtazama Anita huku nikiwa na tabasamu wakati nasubiri CD hiyo iweze kusoma. Nilikuwa na tabasamu tu. Nilikuwa na tabasamu. Cha kushangaza ni kwamba CD ile ilianza kucheza kwa kusikiliza soundtrack ya kipindi cha Mikasa, lakini haikupita muda mrefu CD hiyo ikagoma, na muda sio mrefu tena ikaanza kuchezesha muziki ya Bongo Flava. Nilishangaa tu. Nilishangaa sana kuona vile, nikajaribu kuirudisha tena nyuma, lakini jibu lilikuwa ni lile tu. Nikamwangalia Anita ambaye waziwazi alionyesha mshtuko. Alikuwa anashtuka Anita. Ndio hiki ulichosema kwamba umekirekodi? Nikamuuliza kwa mshangao. Hapana baby, ilikuwa ni kipindi kizima. Na sasa hiki ndio kipindi au? Niliuliza kwa ghadhabu. Hebu ngoja kwanza, alizungumza Anita huku akiwa anaisogelea deki ile na kujaribu kuitoa ile CD na kuiweka tena, lakini majibu yalikuwa ni yale yale tu. CD ile haikuweza kabisa kusoma. Ilikuwa haisomi CD ile. Anita akazungumza kuonyesha kustaajabika tu. Hakuna CD nyingine, labda hiyo ukawa umeichanganya? Nikamuuliza vile. Hapana, ndo hii. Nina uhakika wa 100%. Umeangalia vizuri? Ndio baby, ni hii. Na nilikuwa nimeisikiliza yote kabisa mara baada ya kuirekodi. Anita alizungumza akiwa anaonyesha sintofahamu kabisa. Nilipagawa na kwa muda ule nilikuwa nahisi kabisa kwamba kichwa kinawaka moto kwa mawazo. Nilikuwa na staajabu tu. Nikalielekea kochi ndani ya nyumba ile na kisha kujitupa kama mzigo wa mahindi uliotupa na mkulima aliyekuwa amechoka kwa jua la shamba mchana wa saa 7. Nilijitupa tu kwenye kochi. Kumbukumbu zangu zilienda mbali. Nikamkumbuka sana Zena, binti ambaye nilikutana naye katika mazingira ya dharura. Nilikumbuka sana uzuri wa Zena na hasa ile hali ya kunipagawisha kila nilipokuwa nakutana naye. Mazingira ya kiajabu ajabu ya kukutana na dada yule yalinipa uhakika kabisa wa kufikiria kwamba dada yule si binadamu wa kawaida. Nilikuwa nafikiria vile tu. Nilikuwa katika dimbwi zito la mawazo kufikiria mambo hayo. Baby, nilishtuliwa na sauti iliyotoka kinywani mwa Anita. Alikuwa ananiita Anita, na bila kujiuliza nikajikuta napiga kelele ya ghafla. No, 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 naomba nisamehe, usiniue. Nikajikuta nazungumza vile. Nilihema kwa nguvu mara baada ya kugundua kwamba Anita ndiye aliyekuwa amesimama mbele yangu. Nilikuwa nimestaajabu tu vile. Mawazo yangu yalijua kwamba aliyekuwa ameniita muda ule alikuwa ni Zena, kwa sababu ndiye nilikuwa nikimwaza wakati ule. Anita akanitazama kwa mshtuko na mshangao mkubwa sana. Akaketi karibu yangu na kisha kunishika mgongoni kwa hisia kali. Mpenzi, una nini? Unaumwa Felix? Anita akauliza maswali hayo mfululizo huku akiwa ananitazama kwa jicho la sintofahamu. Nilimwangalia tu bila kumpa jibu lolote. Nilimwangalia Anita usoni kwa jinsi alivyokuwa na upendo wa dhati kwangu. Nikajishtukia nikitokwa na machozi tu.
Nilikuwa nalia mara baada ya kumtazama. Nafsi ya kunisuta juu ya kumsaliti mwanamke huyo nilikuwa nimempa ahadi kedekede za kutomsaliti ilianza kunisuta. Nilianza kulia pale pale. Mbona unalia Felix? Anita kaniuliza kwa upole, nikajikuta nikishindwa hata kumjibu lolote. Kwa uchungu mzito nikamkumbatia Anita huku wote tukilia kwa kwikwi. Tulikuwa tunalia sana. Ulipita ukimya huku sauti ya vilio vya kwikwi vikitawala kati yetu. Mimi nilikuwa nikilia kwa kuisuta nafsi yangu juu ya usaliti ambao nilikuwa nimemfanyia Anita kwa kuangukia katika penzi la mwanadada ambaye sikuwa hata na uhakika kwamba alikuwa ni binadamu au la. Tuliachiana tukaacha kulia huku nikiwa namfuta machozi Anita ambaye alikuwa anaonekana kuguswa sana na hali yangu kuliko mimi mwenyewe. Tuliachiana mara baada ya pale. Mbembelezo ule ukaishia kwenye kutuhamisha katika sayari ya kawaida na kutupeleka mbali kabisa ambapo ni sayari nyingine kabisa ya mahaba. Safari yetu hiyo ya mahaba ilianzia sebuleni ikaishia chumbani ambapo baadaye usingizi ulitukamata na kushika hatamu. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele huku Zena akiwa hajarejea kabisa kwenye maisha yangu tangu siku ile aliponiacha chumbani peke yangu. Na hata nilipokuwa nimejaribu kuitafuta nambari yake ambayo tulikuwa tukiwasiliana, bado jibu lilikuwa ni lile kwamba nambari ile ilikuwa haipo. Nilipotezea huku maisha yangu yakizidi kusonga mbele, lakini moyo ulikuwa unaendelea kuteseka juu ya kumkosa Zena, mwanadada aliyekuwa ameingia katika moyo wangu ghafla. Nilikuwa naumia kutomuona Zena. Siku moja niliweza kupata wasaa wa kutembelea maeneo ya posta, na hapo ndipo nilipata wazo la kutafuta hoteli ile niliyokuwa nimewahi kwenda na Zena siku ile ya kwanza kutoka naye. Japo jina la hoteli hiyo lilikuwa ni geni sana kwa wafanyakazi wenzangu wapenda bata mara kadhaa nilipokuwa nawaulizia. Sikukata tamaa kabisa, nikaamua kuitafuta mwenyewe. Lengo la kufanya hivyo ilikuwa ni hatua yangu ya kwanza niliyokuwa nimeichukua ya kufahamu Zena ni binadamu au alikuwa si binadamu. Nilifika posta na kisha kuanza kuitafuta hoteli ile, na pia sikuacha kuwaulizia watu jina la hoteli hiyo ambayo wengi walisema kwamba ndio kwanza wanaisikia kutoka kwangu. Lilikuwa ni jina geni kabisa kwa watu. Sikukata kabisa tamaa. Nilijipa moyo huenda watu wao ni wageni au hata si watu wa bata. Nilihangaika kupita kila maeneo niliyokuwa nahisi kuna hoteli za hadhi ya nyota 5, lakini sikuweza kabisa kupata jina la hoteli ile, na ndipo nikafanya maamuzi ya mwisho. Maamuzi hayo yalikuwa ni kuwaulizia mafundi viatu waliopo maeneo hayo, kwa sababu watu wao huwa wanakuwa na uzoefu wa mitaa mbalimbali. Niliamua kuwauliza. Da, kaka, mimi ni mwenyeji sana katika maeneo haya, lakini hiyo hoteli unayonitajia mimi sifahamu kabisa. Labda haina jina jingine. Kijana mmoja aliyekuwa anajishughulisha na ushonaji viatu alizungumza vile kwa akiwa anaacha kutengeneza kiatu alichokuwa ameshikilia mkononi kwa muda. Alikuwa amekataa kabisa kwamba hajawahi kusikia jina la hoteli hiyo. Alikuwa amekataa kabisa yule kijana. Hiyo yote alijibu mara baada ya kumuuliza hoteli niliyokuwa nikiitafuta. Hapana, ndio inaitwa kwa jina hilo tu. Hiyo sidhani kabisa. Maana hapa ukizungumzia hoteli kubwa utapata American Garden, utapata Peacock Hotel, utapata Hyatt Legend. Sasa hiyo unayoitaja wewe, hapana, haipo. Sijawahi kabisa kuisikia. Alizungumza vile fundi viatu yule huku akiwa ananiangalia kwa kunitaka nitoe maelezo zaidi juu ya hoteli ambayo nilikuwa naiulizia. Alikuwa anasema kwamba haipo, haipo kabisa. Sikutaka tena kuongeza lolote mara baada ya jibu hilo, kwa sababu lilitosha kabisa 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 kuniaminisha kwamba hoteli ile ilikuwa haipo. Nikiwa njiani, kichwa kilikuwa kinauma juu ya swala lile. Mara wazo moja la haraka likaweza kunijia. Nikalitafakari wazo hilo na kwa haraka nikaliunga mkono. Nilitabasamu na hatimaye kucheka kabisa. Nikaongeza mwendo huku nikiwa nafurahia wazo hilo. Lilikuwa ni wazo la kwenda chuoni mawasiliano kumuuliza binti ule, kwa sababu nakumbuka alikuwa amenielekeza hosteli yake na chumba pia, japo nilikuwa sijaingia ndani. Mara baada ya mwendo mrefu na foleni za hapa na pale, nikawasili katika eneo hilo. Nikatafuta parking na kisha kupaki gari yangu. Nilianza hatua za polepole kuelekea kwenye nyumba walizokuwa wanaishi wanafunzi. Umeiona hosteli ile? Ndio naishi mimi pale. Ukiingia tu upande wa kushoto kuna vyumba. Chumba cha kwanza, cha pili ndo changu. Nilikumbuka vizuri maneno hayo aliyokuwa akizungumza Zena kipindi nimemsindikiza siku ile ya kwanza kule chuoni kwao.
Alikuwa amenielekeza vile Zena, nilikuwa nakumbuka vizuri. Nilizama ndani ya hosteli hizo ambapo ndani yake nilikutana na vyumba kibao. Nikafanya kama ambavyo nilikuwa nimeelekezwa. Nikafika chumba alichokuwa amenielekeza. Nilibisha hodi huku nikiwa nasikiliza sauti za wadada waliokuwa wakiongea ndani yake. Na muda sio mrefu nikasikia kitasa kikizungushwa kuashiria kwamba mlango ulikuwa unafunguliwa. Mara akatoka binti moja aliyekuwa amejifunga kanga hadi kifuani kwake. Karibu kaka, alizungumza hivyo yule dada huku akiwa anarudi ndani kunipisha mimi niingie. Asante, nilizungumza huku nikiwa navua viatu. Nikaingia mle ndani nilipokutana na wadada watano wakiwa kwenye mikao ya hasara hasara, lakini sikujali. Sikujali kwa sababu sio hilo ambalo lilikuwa limenipeleka pale. Wadada wale waliokuwa wameketi kwenye vitanda vyao vya double decker, yani vitanda vya juu na chini, wakanikaribisha kuketi kwenye kiti kimoja cha plastiki kilichopo mle ndani. Niliangaza huku na kule, lakini sikubahatika kabisa kuiona sura ya mwanadada nilikuwa namkusudia Zena. Sikuweza kabisa kuiona. Sikuweza kabisa kumuona yule dada mle ndani hostel. Karibu sana kakangwe. Kwa uchangamfu mkubwa dada mmoja alizungumza kunikaribisha akionyesha uhitaji wa kutaka kunifahamu. Asante sana dada. Mimi naitwa Felix. Nilizungumza vile na kutulia kujaribu kuangalia kama kuna yote aliyekuwa ananifahamu. Wakakaa tayari kuendelea kunisikiliza. Nina shida na dada mmoja anaitwa Zena. Niliwahi kujuana naye na akanielekeza kwamba anaishi chumba hiki. Sasa sijui nitakuwa nimepatia au nitakuwa nimekosea kuingia. Nilizungumza vile design ya kuwauliza dada wale huku nikiwa na shauku ya kusikia jibu kutoka kwao. Nilishtushwa sana na kuangalia na kwao. Ilionyesha kwamba ni dhahiri walikuwa walifahamu jina hilo. Ilionyesha vile. Kwa jinsi nilivyokuwa nawaangalia, walikuwa walifahamu kabisa jina hilo. Samahani kaka, hana jina jingine labda? Dada mmoja akazungumza mara baada ya kuulizana wenyewe kwa wenyewe kwa muda. Hapana dada, hapana. Nalifahamu jina hilo tu basi. Aliniambia kwamba alikuwa anaishi hosteli hizi na tena chumba hiki hiki. Yupoje huyo dada? Huyo dada akaniuliza swali hilo ambapo nilifuatia kuwatajia wasifu wa yule dada kimuonekano. Wote walitingisha vichwa kukataa kabisa kutomfahamu yule dada niliyokuwa nimewaelekeza. Walikataa kabisa kwamba hawamjui. Na labda anaweza kuwa anaishi katika chumba kingine kati ya vyumba vya hapa hostel. Hapana, kwa kweli. Hapana. Yaani hilo jina ni geni kabisa hapa hostel na sijawahi kabisa kulisikia. Alizungumza mmoja kati ya wadada wale ambao walikuwa na hali fulani hivi ya mshangao. Labda ngoja nizungumze na waziri wa mambo ya ndani ya chuo, anaweza kutusaidia. Alizungumza vile dada mmoja kwa akiwa anasimama. Alafu kweli si anaishi humo humo, hebu mfuate kwanza. Alizungumza vile dada mwingine huku yule dada akitoka ndani ya chumba kile. Nikabaki na dada wengine waliokuwa wamebakia tukiendeleza mazungumzo ya hapa na pale. Alafu kaka, kama sauti yako naifananisha hivi, alizungumza mmoja kati ya wadada waliobaki pale ndani. Nilishtuka na kumsikiliza kwa makini huku nikiwa nahisi inawezekana dada alikuwa ananifahamu. Umewahi kunisikia wapi? Nilimuuliza huku nikiwa namwangalia kwa makini. Ni kama kwenye redio hivi. Yaani hata sikumbuki vizuri. Yaani hata sikumbuki vizuri nilikusikia wapi. Lakini sauti hii sio ngeni kabisa. Alizungumza vile yule dada. Wewe sio Felix wa kipindi cha Maisha na Mikasa? Mdada mwingine aliyekuwa anaonyesha kuwa na ufahamu wa sauti yangu akadakia. Je, jamani, yani kumbe ndo huyo. Mwingine akauliza kwa mshangao. Nikabaki nikiwa nacheka tu. Nilikuwa nacheka tu mara baada ya kina dada wale kuanza kunijua. Nilikuwa nacheka tu. Ndo yeye bwana, ndo yeye huyu. Yule dada aliyekuwa ameanzisha mada hiyo akazungumza akionyesha uhakika wa kile ambacho alikuwa anazungumza. Eti ni kweli kaka, ndo wewe? Mwingine akauliza. Ya, ndo mimi, wala hamjakosea. Nilijibu kwa nikiwa nacheka. Jamani, kumbe ndo wewe. Ndo maana tangu mwanzo nikawa nahisi ulivyoanza kuongea tu. Jamani, hebu ngoja basi hata tujiselfishe. Mwingine akazungumza kwa akiwa ananifuata na kuanza kunichukua selfie pamoja. Kwa kweli walifurahia sana. Mwisho wote wakachukua selfie pamoja na mimi. Hongera sana bwana.
Basi yani kipindi chako nakipendaga sana, na ikifika ile mida hata nikiwa na kazi na acha kufanya. Kwa kweli hongera sana. Yule dada wa kwanza akaanza kunisifia. Wote walisadiki. Bado kichwa changu kilikuwa kikimwaza mwanadada Zena tu, na wote nilikuwa nikiongea nao nilikuwa nahisi kabisa kama ni yeye Zena. Nilikuwa nahisi vile. Nilikuwa namwaza tu Zena muda wote ambao nilikuwa nazungumza na wale akina dada pale hosteli. Mara yule dada aliyotoka karejea, na jibu alilokuwa amenipatia ni kwamba hakuna mwanafunzi aliyekuwa anajulikana kwa jina hilo. Nilibaki tu nimechoka. Nilichoka na sikuwa na namna nyingine. Niliwaaga wale akina dada na kisha kuondoka kulifuata gari langu. Nilifanikiwa kufika lilipo gari langu. Nilipanda na kisha kuanza safari ya kurudi nyumbani. Lakini nikiwa natoka hatua chache kutoka pale chuoni, ghafla gari yangu ilizima. Ilizima gari. Nikajitahidi sana kuiwasha, lakini haikuweza kabisa kuwaka. Hata sijui tatizo lilikuwa ni kitu gani. Kwa bahati nzuri fundi wetu wa kampuni alikuwa akiishi maeneo ya Ubungo Maji, kwa hivyo nikaweza tu kumpigia simu. Mara baada ya muda mchache akawasili. Kwa kuwa nilikuwa nimechoka sana, kwa hivyo nikamwachia gari hilo aweze kulitengeneza na mimi nikaamua kuelekea nyumbani kwa daladala. Nikaelekea stendi ya mawasiliano, na baada ya kufika pale nikachukua gari na kisha kuondoka. Tulipofika maeneo ya Mlimani City, gari lilisimama na abiria wakashuka, na akapanda mdada mmoja ambaye alikuwa amependeza sana. Nilikuwa sina hili wala lile, nikashangazwa sana na jinsi yule dada alivyokuwa akinitazama kana kwamba alikuwa ananifahamu. Nilikuwa nashangaa. Nilikuwa nashangaa sana kwa yule dada kuweza kunitazama vile. Hapo awali sikuwa nimestuka kabisa na utazamaji wake, lakini baadaye alikuja kunishangaza zaidi pale ambapo alikuwa anazibwa. Basi ilikuwa ni lazima ajiinamishe ili mradi tu anitazame mimi. Nilishtuka sana, na hapo ndipo mapigo ya moyo wangu yakanianza kwenda mbio. Yule dada alizidi kunikodolea macho kana kwamba kuna kitu alikuwa anatazama katika uso wangu. Mapigo ya moyo yalizidi kwenda kasi huku nikiwa sina amani kabisa kabisa ndani ya gari hiyo. Yule dada alikuwa anazidi kunikodolea macho tu. Nikajiinamia chini kwenye siti yangu na kuanza kusali kimoyomoyo kumwomba Mwenyezi Mungu aniepushe na jambo lolote baya ambalo linaenda kunitokea. Nilibaki nikizidi kusali kadri nilivyokuwa nikizidi kuona ile hatari mbele yangu. Nikiwa naendelea na maombi hayo, mara nikasikia kama sauti imepenya masikioni mwangu ikiwa inanisemesha, na hapo nikasitisha maombi yangu na kunyanyua uso wangu. Ilikuwa ni kidogo tu nikimbie kwa mshtuko kwa sababu haikuwa hali ya kawaida. Alikuwa ni mwanadada mweusi mrefu mwenye tabasamu akiwa amesimama mbele yangu. Mapigo ya moyo yalizidi kwenda mbio zaidi nilipogundua kwamba niko ndani ya mawasiliano terminal. Nikiwa bado katika sintofahamu hiyo, yule dada aliketi pembeni yangu pale kituoni. Alikaa tu pembeni ya siti ambayo nilikuwa nimekaa mimi. Akatabasamu kwa akiwa ananishika mkono wangu. Bado nilikuwa na wasiwasi sana na mapigo ya moyo wangu nilikuwa nikiyasikia yakipigwa kwa kasi isiyo ya kawaida. Na hata yule dada pia sasa nilikuwa nikimuogopa. Nilikuwa naangalia watu wengi waliomo ndani ya stendi ili nijue kwamba walikuwa wanaiona hofu yangu, lakini nikagundua kwamba hakuna aliyekuwa ameniona kwa sababu kila mmoja alikuwa busy tu na mambo yake. Kila mtu alikuwa busy tu na mambo yake. Felix, mbona uko hivi? Hebu tulia bwana. Yule dada aliongea kiutulivu akinishika kifuani kunituliza. Yaani ni kama ndo alikuwa ameongeza kasi ya mapigo ya moyo wangu, kwa sababu sasa jasho lilikuwa linazidi kunitapakaa katika mwili wangu. Nilikuwa nazidi kutoa jasho tu. Tulia Felix, mimi nina ujumbe wako kutoka kwa Zena binti mfalme. Yule dada alizungumza vile huku bado akiwa amenishikilia vile vile. Zena binti mfalme. Maswali hayo yalinipita kama umeme kwenye kichwa changu. Neno mwanamfalme lilitosheleza kabisa kuamini kwamba Zena si binadamu wa kawaida, kwa sababu kwa sisi wa Tanzania ufalme pamoja na umalkia ulishaga. Sasa iweje Zena awe binti wa mfalme? Je, alikuwa ni mfalme gani? Mkwawa, Ihunyo, Isike au Mirambo? Hapana, alikuwa ni jini. Nilianza kupata fikra hizo. Haswa, wala hujakosea. Ilikuwa ni nusu nizimie mara tu baada ya kusikia sauti ya ule dada ikinijibu mawazo yangu. Nikamtumbulia macho kwa uoga huku nikiwa na tweta, na tayari shati nililokuwa nimevaa lilikuwa limeshalua kwa jasho mithili ya mtu aliyekuwa amenyeshewa na mvua. Nilikuwa nimelowa kwa jasho tu. Nilikuwa na jasho mwili mzima. Tulia Felix, mimi ni kijakazi wa Zena na nimekuja duniani kwa ajili ya taarifa niliyopewa na mwana wa mfalme ili nikuletee.
Yule dada kaeleza vile, akatulia akiwa ananiangalia na kisha akaendelea kuzungumza. Kwanza kabisa kaniambia nikwambie ukweli kwamba yeye sio binadamu kama ambavyo ulikuwa ukijua awali. Yeye ni jini na tena ni binti mwana wa mfalme katika ngome ya Nzimbu chini ya bahari. Na nakuomba sana unisikilize kwa umakini wa hali ya juu sana haya ambayo nimeombwa nikufikishie. Yule dada alizungumza maneno hayo huku neno jini likibaki likijirudia rudia katika pina za masikio yangu. Nilikuwa nawaza bado katika kichwa changu. Ina maana nimelala na jini mimi? Nilijisemea huku nikiwa najikuta ni kwa nini nilikubali kuwa na mahusiano na yule dada ili hali tayari nilikuwa katika mahusiano mengine, lakini haikusaidia kuweza kubadilisha kile ambacho kilikuwa kimekwisha tokea. Nilikuwa najilaumu tu. Mwana Malkia sasa hivi alipo yuko kifungoni, na sababu kubwa ni kukiuka maagizo na tamaduni za kabila letu kwa kuanzisha mahusiano na binadamu ili hali alikuwa katika mchakato wa kuolewa na mwanajini. Sasa ameniagiza nikuambie kwamba bado nakupenda sana na yuko tayari kufanya lolote ile ili aishi na wewe. Ameniambia kwamba mvumilie kwa kipindi hichi chote kigumu, lakini atajitahidi sana aweze kuwashawishi wazazi wake ikiwezekana aidhinishwe kuishi na wewe baada ya ndoa. Nilihisi kama naota kiukweli, kwa sababu maneno hayo yalikuwa yakitisha mno na nilikuwa sijawahi kabisa kuwaza katika maisha yangu kama yatakuja kunipata kama hayo. Yule dada alinieleza hayo, na baada ya kumaliza alinigusa usoni akifunika macho yangu. Na alipokuja kuniachia nilishangaa sana kujiona kwamba nipo kwenye gari ile ambayo nilikuwa nimepanda awali kuelekea nyumbani. Nilikuwa nimeshtuka vile. Nilikuwa nashtuka sana kwa yote ambayo yalikuwa yanaendelea kunitokea. Nilikuwa ni kama mtu nilikuwa nimeshtushwa kutoka usingizini. Nilihangaika huko na kule kuangalia nipo katika eneo gani, lakini sikuweza kabisa kugundua kwa sababu akili yangu muda huo ilikuwa kama imeganda. Kwa hivyo nikaamua kumuuliza mtu aliyekuwa amekaa siti ya jirani yangu ambaye alikuwepo tangu safari ikianza ndani ya mawasiliano. Nikamuuliza mtu ule kwamba tulikuwa wapi. Samahani kaka, eti hapa tuko wapi? Nikamuuliza mtu huyo. Tuko Mwenge, akajibu vile. Nilishangaa sana mambo hayo yaliyokuwa yakiendelea kunitokea, na hata yule dada aliyekuwa ananishangaa sana awali sikuweza kabisa kumuona. Sikumuona. Nikajikuta nikiwa na muamuru kondakta wa gari ile anishushe kituo ambacho hata sikuwa nashuka. Yakashuka tu. Konda shusha hapo. Shusha konda. Wapi? Hapo hapo, hapo hapo. Hata sikuwa najua kabisa kituo, lakini nikaamuru konda nishushe mahali pale. Yule konda kagonga gari na gari ikasimama, huku dereva akilaumu kwa abiria kwamba tu tunatoa taarifa za kushuka mapema. Sio baskeli hii bwana. Hebu toa taarifa mapema basi. Alimaliza maneno hayo, nikashuka baada ya kusimama na nikaanza kuelekea hata uelekeo ambao sikuwa na ufahamu kabisa. Na hapo nilipata wazo la kumpigia simu Anita ili aweze kunifuata eneo hilo, lakini nikiwa katika harakati za kuzitafuta namba zake za Anita katika simu yangu, mara gari ikanipigia hodi na kusimama mbele yangu. Nilitabasamu sana mara baada ya kuigundua gari hiyo. Kwa hivyo nikaanza hatua za polepole kuifuata gari hiyo. Nikaifikia gari ile, nikafungua mlango na kisha kuingia. Ilikuwa ni gari yangu ile ambayo nilikuwa nimemwachia fundi aitengeneze. Bwana, tangu mwanzo upo hapa kiongozi? Nilipokelewa na swali hilo kutoka kwa fundi huyo ambaye alishaanza kuiondoa gari. Nilishtuka sana kutokana na swali hilo. Iwe hajaniambia kwamba nimetumia muda mrefu wakati ni dakika chache tu hata gari nilo. Iwe hajaniambia kwamba nimetumia muda mrefu wakati ilikuwa ni dakika chache tu, na hata gari nilikuwa nimetumia moja tu kufika katika maeneo hayo. Sikumjibu jambo lolote. Sikumjibu zaidi ya kuanza kuvuta kumbukumbu zangu tangu naingia kwenye daladala ile hadi namuona yule dada aliyekuwa akinitazama sana, na mwisho kujikuta kwamba niko stendi na yule dada aliyekuwa ananipa habari za Zena. Kwa mlolongo wa hayo yote, ni kweli ulikuwa ni muda mrefu sana. Sasa ni kwa nini niwe nimebaki kwenye gari ile ile? Nikashindwa kabisa kujizuia, na hapo ndipo nikajikuta nikipiga ukunga wa kelele kupinga hayo yote yaliyokuwa yananitokea. Nilipiga tu kelele.
Je, nini kiliendelea baada ya hapo? Mimi na wewe tujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ndani ya Nilivyoponzwa na Sauti Yangu.